Madaraja yetu tuna jumla ya madaraja 101 makubwa kwa madogo, na daraja letu hili lina urefu wa kilomita 2.2, Mheshimiwa.
Kwa kweli leo nimefarajika sana kuona hatua ambayo ujenzi wa barabara au daraja hili la Uzi Ng'ambwa lilipofikia, kwamba baada ya miezi 4 tu tutakuja kulifungua rasmi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima kuja kufanya kazi hiyo. Nimshukuru kwa dhati mkandarasi wetu CCECC, anafanya kazi nzuri sana. Daraja linajengwa kitaalamu na barabara ambapo wameshaweka lami iko nzuri kabisa, lakini niwapongeze kwa uamuzi wao wa kusema kwamba kutoka roundabout mpaka linapoanza daraja watajenga upya barabara ile kwa gharama zao. Tunawashukuru sana kwa hilo. Tushirikiane na serikali kuhakikisha mipango yetu ya kimaendeleo basi mnaiunga mkono serikali. Moja ni hilo la kuhakikisha kwamba watu wanapokea fidia zao, wanaondoka katika maeneo hayo kwenda kujenga, kama ni nyumba kujenga sehemu nyingine, ili wananchi wengi zaidi wapate manufaa ya hicho kinachojengwa. Nyinyi mnaweza mkawa 60 tu mkazuia maendeleo ya wananchi wengi sana, na kuombeni hili tuliache, tuhakikishe kwamba wananchi walio wengi wanapata manufaa. Wako wazee wetu kama hawa waliokuja kuzungumza leo hapa. Yeye ni mmoja alosema yeye kashuhudia toka kabla ya mapinduzi kazi hii haijafanyika. Leo kazi inafanyika, haitokuwa busara hata kidogo watu wachache wawe kikwazo cha kukamilisha kazi yetu hii.
Amani Abedi Karume, nkajalia Mohamed Cheni mpaka Kigogo kiingia. Na alipokuja huyu alisimama skuli ya Uzi, nkanyanyua mkono lakini nikaziwiwa. Lakini baada ya kusimama yeye akasema babu njoo. Na neno nilomwambia kama kanalikumbuka, nikamwambia we huna haja ya kupiga kampeni, subiri siku ya kuapishwa tu. Sie maisha yetu yote tuna kidonda ndugu, lakini katokea daktari, tunajiziwia nini? Tuteremshiwa na Mwenyezi Mungu, si kama hao waliopita. Na nafasi ya kusema atokee yoyote aje ansute. Unguja imebadilika, ina nyumba za ghorofa, ina skuli za ghorofa, ina hospitali za ghorofa, mpaka barabara jamani za ghorofa. Asanteni.